Huwezi kumsaidia mtu kwa kwenda kumdhalilisha. Yaani kile kitendo ambacho amekifanya Engineer Said sio kuisaidia Simba. Ameenda kwenda kuidhalilisha Simba kimataifa, kwa sababu wale mashabiki wanaoongea wamevaa jezi za Simba. Hata mtu sasa hivi, kizazi cha sasa hivi ni kizazi cha AI. Unaweza ukaicrop ile nembo tu kwamba hao wanalalamika wanasemaje, kwa sababu kinachoongelewa pale chini kinaonekana. Umeelewa? Unaenda kucrop kwamba hii taasisi ni ipi ambayo inaonekana ina uongozi mbovu. Unaenda kuicrop ni Simba. Simba wanakupa maelezo ya klabu ya Simba. Watu wanaoifahamu Simba hata kama alikuwa anashawishika kwenda kufanya uwekezaji, watachukua kile ambacho Engineer Said kakizungumza. Kumbuka huyo ni mjumbe wa FIFA. Alafu ninachomshangaa Engineer Said anaenda kuizungumzia Simba vibaya wakati ndani ya Yanga wao ndio walikuwa na makesi mengi ambayo yalifika mpaka FIFA, kafu, kasi, umenielewa? Simba huko walishatoka, hawapo kwenye mambo. Sasa kwa nini asiende kuzungumzia kwamba unapokuwa kwenye transformation inatakiwa uachane na mambo ya kutokuwalipa watu vizuri kwa wakati, kuvunja mikataba isiyo na maana, kusajili watu ambao unakuja kuwavunjia mikataba ambayo inakuja kukugharimu. Kwa nini asiende kuzungumzia hayo? Kwa nini ameenda kwa Simba? Mimi binafsi imenikera kwa sababu nishai kuona madhara ya baadhi ya watu ambao walishai kutanaga na mazingira ya mtu kwenda kumsemea vibaya, kitu ambacho sio kizuri sana kwa upande wa Engineer Said kile alichokifanya.